Recap na Mando.
Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, na kama unavyojua Ijumaa huwa tunafanya overall, tunafanya summarization ya matukio yote ambayo yametokea wiki nzima, yale matukio makubwa. Nianzie na ngoma ya Passion ya Joh Makini pamoja na Lunya au Mbuzi. Umeelewa? Joh Makini ni miongoni mwa rappers wakubwa kwenye kiwanda cha muziki Tanzania. Na ndio maana hata marapa wengine walianza kumdiss kwa kusema anabebwa na media. Watu hawawezi kuanza kukudiss kama hawaoni impact. Na mimi huwa natumia kauli moja, ukiona watu wanakudiss sana, wanakuogopa. Ukiona watu wanakusupport sana, wanajua wewe hauna madhara. Ukitaja rappers ambao wamekaa kwenye game muda mrefu toka 2004 nafikiri, 2004 2005 huko, kakaa kwenye game muda mrefu na anaendelea kucompete na rappers waliopo hapa nchini, huwezi kuondoa jina la Joh Makini. Kuanzia huo mwaka mpaka sasa hivi yuko on top. Nitajie rapper yoyote ambayo anafanya mziki consistently kama Joh Makini. Anafanya mziki kwa mwendelezo toka ulikomfahamu mpaka leo kama Joh Makini. Nitajie tu rapper mmoja tu anafanya mziki wenye ushindani, wenye uwezo kucompete hapa Tanzania kama Joe Mwamba wa Kaskazini. Nitajie tu mmoja. Tajie rapper ambaye ameweza kumaintain kwenye game toka 2004, my brother, 2005 mpaka leo tunavyozungumza. Joh Makini rapper ambaye wanamwangalia vijana. Nitajie rapper mmoja tu, niambie fulani ambaye katoka mwaka mmoja na Joh Makini anaendelea kufanya game on top kwenye upande wa hip hop kama Joe. Msanii anayeweza kumaintain kwenye mabadiliko ya kimuziki muhofie sana. Katika kila generation anatoa muziki ambao unaendana na generation husika na anafanya muziki mkubwa unakuwa na ushindani. Not easy, my brother. Na ndio maana wengine wamepotea. Kafanya muziki wenye ushindani, my brother. Hawa akina Mbuzi, akina Young Lunya wanakuambia wao ndio walikuwa wanamtazama Joe na Weusi kufanya muziki. Manake pia ni rapper ambaye ameinspire generation kuja kwenye muziki. Siwezi kusema ni yeye peke yake, miongoni kutaja marapa wakubwa Tanzania ambao wamewahi kutokea kwenye kiwanda chetu, huwezi kuacha jina la Joh Makini. Hiyo ni opinion. Sasa nakuja kwenye fact, kwenye uhalisia, kukuonyesha kwamba Joh Makini rapper mkubwa. Yaani tena hata hao ambao tunawataja kwa sababu walifanya loko. Joh Makini ni rapper ambaye kajitahidi kuvuka mipaka na kufanya muziki mkubwa. Hakuna rapper Tanzania amewahi kufanya collab na Davido au msanii level ya Davido zaidi ya Joh Makini, my brother. Nitajie rapper ambaye amewahi kupata collaboration kubwa, featuring kubwa na msanii A-list Africa kama Davido, bali aliyeweza peke yake ni Joh Makini. Tajie rapper ambaye alimshawishi Davido kafanya naye kazi. Achana na Davido, my brother. Vipi kuhusiana na AKA? Rest in peace, my brother. Eh? So unapomtaja Joh Makini unataja rappers ambaye kafanya vizuri, lakini kafungua milango, kafanya mziki wa kimataifa, kafanya collab na Chidinma kutoka Nigeria. Unaelewa? Nitajie rapper ambaye basi aliwaza hata kuvuka. Yaani kwamba yo, nimefanya mziki loko, nimekamata loko, ngoja nivuke mpaka nifanye, nimtafute Davido nifanye naye collab, AKA nifanye naye collab, Chidinma nifanye naye collab na collab nyingine nyingi kubwa kutoka nje ya Tanzania. Huwezi kupata, my brother. Huwezi kupata. So maana yake ninaposema this is a fact, fact ni kitu ambacho huwezi kupinga hata ufanye nini. Hakuna rapper ambaye amewahi kuvuka mipaka akafanya collab na msanii level ya Davido. Nazungumzia msanii ambaye yuko active, ambaye yuko kwenye ushindani, AY. Lakini AY nao hauwezi kumta AY kama msanii ambaye yuko kwenye ushindani kama Joe. AY kavuka sana, kashafanya hizo na kina Sean Kingston, ashafanya na J Martin na wasanii wengi wakubwa. Lakini nilikuwa namzungumzia Joh Makini kwenye level kwamba ameanza muziki 2004 mpaka sasa hivi yuko on top. AY sasa hivi ana mambo mengi, ana project zake, sio mtu ambaye yuko serious na muziki. Ila AY utamtaja. Ila nilikuwa na mention msanii ambaye yuko active mpaka sasa hivi. Of course hata AY yuko active. So inawezekana mtu atanuiza AY, lakini AY inaweza nikamweka miongoni mwa wasanii ambao wamewahi kuvuka mipaka wakafanya muziki mkubwa kwenye upande wa kimataifa. Hiyo ni kwa ajili ya fact na kwenye opinion yangu. Ukitaja rappers ambao wanafanya vizuri kwenye generation hii, Lunya inawezekana ukamweka namba 1 au ukasema miongoni kwenye generation hii hapa. Umeelewa? Anafanya Passion. Passion sitaki kumzungumzia Lunya sana, nizungumzie tu project yenyewe Passion. Passion like Passion nini? Passion kama spirit, yani motisha ile. Umeelewa? Yani sio nitumie Kiswahili gani unielewe, lakini passion yani kwamba yeye anakwambia kwenye bars, na moja ya ngoma ambazo bars zimesimama, mistari imesimama, uandishi umesimama, kiukweli amezingatia kwenye uandishi, then ameurelate na maisha ya kawaida, halafu kajigamba, yani kajisifia. Yani hii ngoma ya passion. Unajua mziki wa hip hop ni lifestyle, eh? Mziki wa hip hop ni majigambo, kujisifia, nina kiki, nina hiki, utanifanya nini? Mimi nafanya mziki huu na huu, nyinyi mnafanya hiki. Bana, passion. Kwenu ni passion, kwetu ni style ya maisha. Nyie ni nguvu ya soda, sisi ni passion. Umeelewa vizuri? Nyie mnafanya kama fashion, sisi kwetu ni lifestyle. Sio, unanielewa vizuri? Kuna wale watu ambao yeye anafanya fashion, yani anaenda kuonyesha nguo kwa ajili ya fashion mfano. Halafu kuna watu wanaishi yale maisha. Ndio kitu ambacho anamaanisha Joh Makini kwenye passion. Yaani nyie mnafanya kama sisi tunaifanya. Unajua kitu ambacho unafanya kama fashion ni kitu ambacho unakifanya labda kwa mara moja kwa mwaka. Unavunja kabati. Unajua kwa mtu ambaye umevunjwa kabati sana, unavunja kabati ukaonyesha watu bwana, mimi nikiwa na hela nitakuwa navaa hivi. Yaani ndio tafasiri, nikipata hela nitakuwa navaa hivi. Sasa kuna watu ambao yale ndio maisha yao. Wewe unawaza mpaka upate hela, lakini watu ndio wanayaishi. Kwa moja ya ngoma bora ina uandishi uliokamilika ni passion, my brother. Then jua anakuambia nyinyi mnafanya kama nguvu ya soda, lakini sisi ni passion. Kwetu ndio maisha. Yaani kwetu ndio daily. Nikiamka mimi nawaza kuandika nyimbo, lakini wewe unafanya ili upate hela. Nyinyi mnafanya kwa ajili ya trends. Labda nitumie mfano, wewe unafanya kitu kwa ajili ya trends, lakini mtu ndio maisha yake, my brother. Sisi ndio system yetu ya maisha. Yaani wewe unaona mimi kuna siku nitanunua ndege, mimi kuna siku nitanunua gorofa, mimi kuna siku nitamiliki kampuni. Lakini kuna mtu hayo unayoyataja wewe, kuna mtu ndo anayaishi, ana ndege, ana kampuni, ana Rolls Royce, ana magari ya kila aina, anaamua leo apende gari. Lakini wewe unawaza da, kuna siku, kuna kisiku. Ndio Joh Makini anakuambia kwenye ngoma yake ya Passion, wewe unafanya kama fashion, lakini wao ndio style ya maisha. Umeelewa? So kiukweli nimpongeza sana Joh Makini, my brother. Ni mtu ambaye anafanya mziki kwa standard ya juu sana, licha ya kwamba ukija kwenye game nao ni legend, lakini legend wasanii wengi hawapendi kuitwa ma legend. Wanaamini kwamba wanadogoshwa. Umeelewa? Yaani kwamba unamwambia wewe umeshapitwa na wakati. Ndio tafsiri ya legend. Kwamba wewe umepitwa na wakati bwana. Lakini sitaki kutumia neno legend, nitumie kwamba ni msanii ambaye ka maintain kwenye game, kailinda status yake, umeelewa vizuri? Ameamua kubadilika na generation. Joh Makini kutoka 2004 mpaka sasa hivi generation karibia tatu zimepita. Lakini ameenda zote na hizo generation. Ya kuja generation ya kwanza kapambana nao katoboa. Ya pili kapambana naye katoboa. Ya tatu kwenye Gen Z anatoboa, kwa sababu huoni rapper kwenye kipindi hiki cha Gen Z anamtisha Joh Makini nani? So maana yake ni rapper ambaye katoboa kikweli. Big shout out sana my brother Joh Makini. Billnass na Nandy wametoa ngoma. Billnass kaongea vitu vingi sana. Amesema hii ndio collaboration yake ya mwisho na Nandy. Labda nisome kitu alichoandika Billnass. Billnass ameanza kwa kusema, halo, huu ndio wimbo wetu wa mwisho kufanya pamoja na Nandy. Kwa pamoja tumefanya Buga, Bugana, Dumi, Bai na Totorimi. Akasema pamoja na mapokezi mazuri ya nyimbo zote hizo, lakini hakuna wimbo bora tuliowahi kufanya pamoja kufikia viwango vya Halo, na hii ndiyo itakuwa kazi yetu ya mwisho kushirikiana. Kwanza, production ya beats ilimlazimu S2 Keys kununua essential music production plugins mpya za gharama na maalum kwa ajili ya project hii tu. Kiukweli huu wimbo unaenda kufanya mapinduzi ya muziki kuanzia kwenye production. Tunaenda kutoa somo la muziki mzuri 2026 mwezi wa 6 mwaka 2026. Kumbuka sita ziko tatu na ileta Grammy Gongo la Mboto. Nao unaona mabadiliko kiukweli kwa wasanii, hata kwenye production, na vitu vyote vinafanyika kwa sababu ya uwekezaji, investment. Mimi sitaki kukubaliana na kauli ya Billnass na sitaki kuikataa kwa sababu hakuna msanii atakuja kuambia project yangu mbaya. Hii ni bidhaa yake, hii ni biashara yake. Atataka kujimegea maua, ila wewe mteja ndio utaamua uirate kwenye, kwa sababu watu wanajua vitu. Utamwambia nguo yangu original, lakini yeye anaijua original zaidi. Kwa atakuangalia tu atakucheka. So wewe utaamua hii inaifanya vipi? Ndio ngoma bora, ndio ngoma ambayo itafanya mapinduzi, kwa sababu Billnass katumia kauli kubwa sana. Maana yake ukisema anafanya mapinduzi, na maana muziki huu ngoma ulioitoa, zile ulizokuwa unatoa nyuma zilikuwa za kawaida. Hujawahi kufanya muziki wa mapinduzi. Mimi nimesikiliza kiukweli, mapenzi yameimbwa. Nandy kaimba kwa upande wake, Billnass kaimba mapenzi. Na Ni kali, production ni kali, standard ni nzuri. Kali kiukweli. Tunachoangalia standard kwenye uandishi, standard kwenye melody, standard kwenye beat, standard kwenye kila kitu. Hiyo ndo tunaangalia. Ukizingatia uandishi, uandishi uguse jamii, uguse watu ambao wanawapelekea bidhaa. The same kwa Billnass na Nandy. Manake ukizingatia production ya uandishi, unaleta mashairi ambayo yatagusa generation iliyopo. Unanielewa vizuri? Ndio tunachozungumzia. Mtu akisema tuna set standard, ubora wa kazi, ubora wa kazi unaangalia nini? Unaangalia kuanzia kwenye uandishi wa msanii. Awe, yani utayari wa msanii. Utayari wa msanii. Kuna msanii mwingine anaimba kama hataki mashairi mazuri, lakini utayari wa msanii kavaa husika, then kafanya maandishi ambayo au kaandika mistari ambayo itateka kizazi. Then unatafuta melody kali, itakupa dance challenge. Kama ni ngoma ya mapenzi kama hii, watu ambao wako kwenye mahusiano couples wataimbiana. Unanielewa vizuri eh? Yaani unawaza, ndio maana unaambiwa muziki unahitaji akili. Mtu akiimba kitu ambacho anakiishi, ni rahisi sana ngoma kuwa kali. Ndio ngoma hii ya Nandy na Billnass, kwa sababu wameimba kitu ambacho wanakiishi. Wale wako kwenye ndoa, kitu ambacho kimeimbwa ndoa halisia. Nandy anasema sometimes akikumisi anapiga simu, hello, na usiache kupokea simu yake, kwa sababu usipopokea simu yake atajisikia vibaya. Unanielewa vizuri eh? Wangapi wataimba mashairi kama hayo? Nikikumisi, sometimes unasafiri, sometimes haupo nyumbani, lakini nakupenda. Huwa nikikumisi nakupigia simu, hello, nipokelee simu yangu, nipe maneno mazuri. Umeelewa? Nisifie. Mwanamke anajaribu ku express feelings zake kwa mwanaume wake. Unajua kwenye mahusiano pia watu wengi huwa hawataki kujieleza. Anasema nikimwambia bwana wangu nampenda ataringa, atavimba. Ngoja nikomae tu nimuonyeshe kama simpendi kumbe nampenda. Utakuja kuachwa utalia. So anachofanya Nandy anajaribu kuambia watu, kwenye mahusiano eleza hisia zako, mwambie ukweli. Najua wanaume ni binadamu. Ukimwambia ukweli sometimes feel, bwana inapendwa, mwanamke ananipenda. Ukute mwanaume kapitana na kaachwa sana, kwa ataona huyu ndo ananipenda, ngoja nimzingatie. Unaelewa? So maana yake mwambie ukweli. Nimependa Billnass kaanza verse ya kwanza vizuri, ya pili kageuka. Ndio raha ya kuwa mwana hip hop. Mwana hip hop anakuwa na uwanja mpana. Yaani mwana hip hop anafanya anavyotaka, man. Anaweza kama anaimba then aka rap. Kinachofanya ni kuleta utamu tu. Kwa kiukweli nimeipenda sana project ya Nandy na Billnass, ila mimi namwambiaga Billnass jambo moja. Punguza mdomo baba. Nishakwambiaga so mara nyingi usipende kujieleza. Ngoma kali, nitaleta Grammy brother. Brother, fanya muziki watu waupende Billnass. Sio mara yako ya kwanza, mimi naelewa. Huwezi kuongea project yako mbaya. Naelewa, lakini nitaleta Grammy Gongo la Mboto. Najua unachotaka kuzungumziwa. I know. Unachotaka watu wakuzungumzie, watu wakuponde ili liondoke. Lakini maneno bila vitendo ni sumu. Na ndio maana watu ambao wanatakiwa kusema ngoma yako ni kali au sio kali ni wale ambao wanawapelekea wateja wako. Wewe unauza bidhaa, wateja wataipokeaje? Unaelewa ndugu yangu Nenga baba, mzee la mafioso? Punguza wewe, leta project, waambie watu bwana, hii ni project yangu ya mwisho na Nandy. Ni kali kwa upande wangu, naiona ni kali. Hapo na deni hapo, tutakuja kukuchapa, ngoja ije Grammy, isije Grammy hapo. Takuuliza, lakini sio kitu kibaya msanii kujisifa na wewe ni mwana hip hop. Hip hop inahitaji majigambo, mtu ajisifu afanye nini. So kiukweli nimeshuhudia na Nandy kiukweli najua exposure imemsaidia sana Nandy. Hii ni standard nzuri sana ya muziki kwenye swala la uandishi. Hata ukiwa nje, hata kama hujui lugha, kuna kitu kinavutia, kuna sound, kuna bro, Esukiz big shout out sana my brother. Huwa tunapishana sehemu, kuna sehemu tunapishana mitazamo, lakini wewe ni producer mkali man. Beat kama hii na melody brother ni kali. Ngoma imesukwa. Umeelewa? Yaani umeisuka ngoma fresh kiukweli. Big shout out sana my brother. Hongera sana my brother. Umeiseti standard ambayo mimi naona kabisa una uwezo wa kuimaintain. Unajua kuna wasanii wengi huwa wana set standard kubwa sana, then wanashindwa kumaintain kwenye standard ambayo wanaiseti kwa sababu hajaweka expectation kubwa, hajaweka matarajio makubwa yale. Yeye anajaribu kupandisha grafu yake kwa standard yake. Anajua nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa naenda hapa. Hataki kukupelekea grafu mpaka 100 then ashuke mpaka 50. Ametoka 30 mpaka 100 then akashuka mpaka 30. Hataki Mbosso. Anachotaka anatoka 30 anaenda 35, anapanda kidogo 50, ana 52, 51, 55 mpaka atafika 100. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kwenye muziki wa Mbosso. Yaani ukimuona kila project inakuja na utofauti wake. Kila project my brother.
Sasa hivi tukizunguka mtaani, ngoma inafanya vizuri ni DJ. Hapo kwa kichwa kuna kitu kinadundua, kwenye ubongo kuna kitu kinasugua, kila kona my brother. DJ. Oya Mr. DJ, tan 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 tan. Kila kona ni DJ. Kila kona man. Mimi kwa sababu niko kwenye entertainment, huwa napita sana kufanya hii research ya muziki. Ngoma gani? Unajua mwisho wa siku ngoma tunaangalia kwenye numbers, si ndio? Lakini mwisho wa siku tunatakiwa kuangalia pia mtaani, engagement mtaani ikoje. Watu wanasikiliza ngoma yako au tunaangalia numbers tu? Kwa hiyo ukipita mtaani watu wanapiga sana ngoma ya DJ man. DJ inachapwa. Maana yake ni kwamba ni msanii ambaye amejua watu wanataka nini. Watu wanataka nini? Na mimi nasemaga jamaa, ukitaka hata kwenda kimataifa lazima kwanza nyumbani upatengeneze, uimarishe misuli. Mimi Mbosso, ugomvi wangu na Mbosso ni issue ya kimataifa. Yaani hiyo hata afanye nini? Hata afanye nini? Yaani hiyo nitaendelea kuimba, lakini sijasema ndani ya paache. Set standard, bongo loko uheshimike, uweke mizizi, mziki wako uwe mkubwa. Na mziki kuwa mkubwa sio lazima usiwe mkubwa loko. Mziki kuwa mkubwa unaanzia loko kuwa mkubwa then unapanda. Ndio maana mimi nasemaga Mbosso bongo amejua soko linataka nini. Lakini vipi kimataifa? Maana yake bado kimataifa hajajua soko linataka nini, atoe ngoma ambayo loko inafanya vizuri na nje inafanya vizuri. Hiyo ndio ugomvi wangu mimi na Mbosso. Mbosso ni mwandishi mkali. Yaani Mbosso sisi hatumdai brother. Yaani leo ukipita mtaani hakuna mtu utamuuliza kuhusu Mbosso akwambia Mbosso msanii wa kawaida. Hayupo. Atakwambia ni msanii mkali vibaya. Sasa vuta picha, ukali huu wa Mbosso ambao sisi tunauona loko, then akawa mkali hivi hivi anashindana na kina Burna Boy, akina Ruger, akina Rema. Atakuwaje mzee? Vuta tu hiyo picha. Sisi tunaona msanii mkali. Huu ukali wake akaupeleka kwenye ushindani wa muziki wa kimataifa. Sisi hatujaleta Grammy hapa. Hatujaleta Grammy. So maana yake ni kwamba katika kitu ambacho Mbosso anatakiwa pia kukaa na timu yake wafanye research. Huku kwenye ukanda huu region ya East Africa, sehemu ambazo zinazungumza Kiswahili, Mbosso huwaambii chochote kuhusu Mbosso Khan. Kwa sababu nikifuatilia numbers, Ozalima inafanya vizuri Kenya, iko top namba 1 mpaka sasa hivi, licha ya kwamba imetoka mwezi mmoja umepita. Mwezi umepita, lakini Kenya iko namba 1. DJ Tanzania iko namba 1. Kwenye mataifa mengine ziko namba 3, namba 2, namba 4, namba 5. Haya mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili, manake ngoma zake zinafanya vizuri kwenye upande wa watu wanaozungumza Kiswahili. Sasa kuna ile generation, kuna ule ukanda ambao haujui Kiswahili, ila watapenda melodi yako, watapenda beat lako. Inawezekana pia wakapenda na mashairi yako. Vipi kule? Hapo hapo ndio ugomvi wangu na Mushedede. So my brother, now hakuna mtu anakudai chochote bro. Yaani sisi hatukudai. Tunachotaka ushindani ule. Mbosso, ili uwe msanii mkubwa my brother, wanazungumza, lazima uingie, mziki wako uingie kwenye ushindani. Ushindani ni upi? Watu wengi labda hawajui. Nikisema ushindani, mziki wako lazima uingie kwenye charts kubwa za kimataifa. South Africa huko, Nigeria huko, zishike namba Ghana huko, hata sio duniani. Kwanza tuanzie Africa. Then my brother, muziki wako na kazi yako ziingie kwenye nomination za tuzo kubwa. Nomination huko ma Afrima, ma Sound City, ma MTV, ma nini, ma nini, unaingia kule. Shanaelewa ndugu yangu? Hiyo ni stage ya mwanzo. Kama msanii lazima make sure unaingia kule. Achana na kufika sio unaanza kufanya show. Kwanza tupeleke pale. Tukishafika pale, na inakujaje hiyo? Itakuja kwa kufanya collaboration na wasanii wakubwa wa nje. To wala tusiweke matarajio makubwa, uchukue tuzo, ukaperform Coachella, uende wapi. Tuanzie huku kwenye kuingia kwenye charts, then tuwaconvince watu nyimbo yako, maudhui yako yajaribu kuingia kwenye nomination za tuzo kubwa. Na hiyo itachangiwa pia na promotion yako, target ya promotion, target ya promotion. Sisi tunaona wasanii wa Nigeria kila siku na South Africa wanakuja Tanzania. Sio kwamba hawana akili. Sio kwamba hawana akili, wanakuja kufanya media tour. Mfano Mbosso akafanya muziki mkubwa sana kuanzia kwenye EP mpaka sasa hivi. Lakini Mbosso, basi ukiacha Kenya my brother, twende hata wapi pale tukafanye media tour hata taifa lolote, hata Guinea, hata Angola, basi tu hata Rwanda na Uganda, basi sawa, hata Sudani, hata Zambia, Malawi hapa.
Media tu watu ndo tunajitangaza my brother. So tutapiga kelele sana, lakini kwa sababu sisi tumeamua kujifungia loko.
Rekabnamando.
Marioo kiukweli tumpongeze kwa ngoma yake ya Unanichekesha. Imeingia kwenye movie ya The Agents season 2 episode ya 3. Tumeona imesikika pale ikichezwa. Tuangalie kwenye soko, na nilizungumza mimi nikasema mwisho wa siku tusiangalie kwenye engo ya msanii kwenda kimataifa sana au nini, lakini tuangalie maisha ya msanii yatabadilika vipi. Na sijajua wako kwenye process gani, wameshakamilisha vipi, na nimejaribu kufuatilia kiukweli bado sijapata majibu. Kuna walakini pale. Mimi lazima nizungumze ukweli. Kuna walakini. Yaani kuna walakini, kuna asilimia kadhaa kwamba ile ngoma imetumika, hawajawasiliana na timu ya Marioo. Ndio maana hata juzi umeona Estukizi kaulizwa, Wasafi kagoma kujibu kwa sababu yeye ndio mkono wake. Na Estukizi alivyo, project zake ziko chini ya mikono yake. So anapoona project labda imetumika, hawajawasiliana, anaweza akahisi labda msanii katumia janja janja kamzunguka. Estukizi kagoma kuzungumzia. Kagoma. Lakini vipi kuhusu Teteme ilivyotumika kule na baadhi ya ngoma zingine zilizotumika na akina nani, akina Maluma, alikuwa yuko free kuzungumza. So na mimi nasema kuna walakini asilimia kadhaa hii project imetumika, hawajawasiliana na timu ya wenye wimbo husika. Niamini mimi ninachokuambia, that's a mistake brother Ginimbi. Siwezi kumlaumu Marioo kwenye jambo kama hili, wala management. Prince Ginimbi, brother, this is the mistake man. Kwa nini mtu anakuja anafanya The Agent series, anatumia project ya wimbo kwenye series inayotazamwa dunia nzima, msanii asinufaike? How? How? Nimejaribu kufuatilia, hawajanipa ushirikiano. Lakini mimi taarifa nilizonazo, kuna asilimia kadhaa ile project imetumiwa, hawana mawasiliano na management. Kwanza wale wanawezaje kutumia project ya msanii bila mawasiliano? Au mlitumiwa email ya mkuiona? Yaani nimejaribu kuwaza sana. Mnafanyia kazi, mnafanyia kazi. Tunalifanyia kazi, tunalifanyia kazi. Really? How my brother? Management. How? Yaani kiukweli mimi nilipopata taarifa nikashtuka, nasema what? Sababu imebidi nipeleleze kwanza. Marioo kalipwa? Ilikuwaje hii project imetumika? Of course imemtangaza Marioo. Kukutangaza haitoshi. Watu wanataka hela. Watu wanafanya kazi, wanataka maisha. Why project itumike? Yaani oho. Mimi naendelea kufuatilia. Nitajua tu ukweli, nitaujua ukweli. Na kwa ahidi nitaujua ukweli. Lakini mimi nimpongeze sana msanii. Kwa sababu idea ya wimbo mpaka unateka watu ni msanii. Yaani kwamba mimi nakuja na idea hivi, najua utapenya, utapenya. Sound ya tofauti. Sound ya tofauti itapenya tu. Ndio maana mimi na wasanii tusipende issue ya sampling, kucopy, kufanya nini. Tuje na sound zetu, waza. Tuliza akili, fikiria, uje na project, uje na ni sound ipi itateka watu. Hiyo ndio kitu ambacho kinahitajika. Sasa vuta picha inatumika ngoma msikili msanii. Taarifa nazo eti hawajui, management haijui chochote. Wanaiona tu kwenye movie kama watu walivyoona. Au mzee. Na ndio maana hata ilivyopostiwa hata kwao ikawa surprise. Na wale mnaweza mkashita kwa sababu wale ni watu professional. Ndio maana mimi kiukweli hawawezi kutumia sound kama hiyo, hawezi, wanajua wale wanatoka huko kwa watu ambao wana exposure na maendeleo. Wanajua watageuka. Ndio maana mimi wasiwasi. Au kuna mtu ambaye aliwazunguka akatumia hiyo sound akalipwa. Nijiuliza sana. Au kuna mtu kawazunguka hawa wenzake, kaenda katumia sound wakalipwa, then mwenye wimbo hajalipwa. So kiukweli najaribu kufuatilia kuweza kujua uhalisia ukoje. Na kama ni kweli mwanangu, hii ni mistake sana kwenye upande wa management.
Rekabnamando.
Watu walizungumza vitu vingi sana. Hata mimi nilizungumza baada ya Rayvanny kujiita Big One. Lakini juzi nimemuelewa sana Rayvanny kwa nini alijiita vile. Kama nilivyosema, msanii lazima ujaribu kupambana na brand yako. Lazima ujaribu kupambana na title yako. Producer wa kwanza ni wewe mwenye jina. Bosi wa kwanza ni wewe, sio manager. So wewe kama wewe lazima ujaribu kuwaconvince watu, uaminishe kuhusiana na brand yako. Uaminishe kuhusiana na kazi yako hata kama sio kweli. Hawezi kuja kukaa msanii aambiwe wewe kwa nini unajiita Big One, aanze kusema mimi kwa fulani anavyosema Big One ni fulani, Big Two ni fulani, then mimi namba 3. Haiwezekani. Mimi namba 1, alafu nyinyi ndio mtafuteni nyinyi mtu ambaye mnamwona ananipita. Yes, msanii atakuwa kuwa hiyo na hiyo mentality.
Sio unaulizwa unaanza kujingatangata, ala, mimi katika wasanii watano nikosi. Kama unajiamini kwenye kazi yako, sema wewe namba 1. Msanii huwezi kujiondoa eti kwa sababu unahofia mtu fulani, washabiki watasema mtu fulani namba 1. Sisi hapa ndo tutasema, tutatoa fact. Kwa sababu kwenye issue ya big one, big three hamna mitazamo, ni fact. Fact. Njoo na data, njoo na numbers. Ndio unakuja na unawaelezea watu kwa nini ni big one, big two, big three. Kwa nini unawapa watu sababu. Hakuna mitazamo kwenye hii mambo. So Rayvanny amezungumza na mimi nimependa mentality yake na namna Rayvanny anavyojiamini. Mimi napenda sana Rayvanny ajivyo. Na mimi nawaambieni kitu moja. Light Rayvanny angekuwa ni msanii wa kawaida ambaye hana confidence, wallahi tungekuwa tunazungumza story nyingine. Rayvanny tusingekuwa tunamuona anajaribu. Ndio maana yeye ameamua kuchagua njia yake, kupita na njia yake. Nyie piteni kwenye njia yenu, mimi nachagua njia yangu. Nachagua njia yangu. Light ingekuwa ni msanii mwingine, tungekuwa tunapiga, kwa sababu Rayvanny kaandamwa sana. Brother, kuwa namba 1 not easy. Kuwa namba 1, namba 2, namba 3 not easy. Utakutana na mishale mingi na Rayvanny anajua hicho. Watu wanambonda huku, mara akisema namba 1 watu wanamtaja Diamond. Tena wanamtaja Diamond, wanamkanda Rayvanny, wanamwambia wamesema, wakitaja namba 2, mnaelewa vizuri eh? So yeye ana confidence, anajiamini kwa nafasi yake. Anakuambia no, mimi niko hapa. Nyie fanyeni mtavyo, mimi sina time na nyie. Kiukweli, big shout out. Nimetazama mimi interview juzi. Yo, mshikaji anajiamini mzee. Brother, huwezi kuniambia mimi nijiweke namba 3. Wow. Mimi najiona namba 1, big one. Nyie simejipa big 3, mimi ni big one. Nyie jipeni big 3 yenu, mimi ni big one kwa kitu ambacho mimi nakifanya na nakiamini. Nimefanya vitu ambavyo wasanii wengine hawajafanya. Why nisiwe big one? This. Hiyo ni confidence ya Rayvanny, man. Mtajua nyie mtakavyopanga. Yes, sasa watakaojua ni mashabiki, wachambuzi na media. Hiyo ndio point ya Rayvanny. That's the confidence, man. Mimi sina haja ya kuzungumza mambo ya big one na big three kwa sababu tushazungumza. Najaribu kueleza namna Rayvanny alivyojibu swali kwa akili. Kwa akili kubwa. Nyinyi jipeni hizo big 3. Mimi sipo kwenye big 3, nipo big one peke yangu. Mimi sipo kwenye malengo ya watu wengine, nipo kwenye malengo yangu. Sipo kwenye dunia wengine, nipo kwenye dunia yangu ninayoiwaza kichwani mwangu. Nina malengo yangu. Why unataka niingie kwenye malengo ya wengine? Brother, that's the confidence. Yani hiyo inatosha kukuonyesha msanii mentality yake ikoje. Confidence kama ingekuwa ni msanii mwingine kwa namna anavyopigwa mawe, mara kapotea kimuziki, mara sio ni nini, mara unabebwa, mara show za kualikwa unajivunia, mara nini man. Yani ingekuwa msanii mwingine angeshatetereka kimuziki. Lakini mshikaji anaendelea ku maintain na numbers zikija, Rayvanny unamwona yuko top YouTube, top hata ukienda Spotify sasa hivi. Baada ya Diamond, Rayvanny. Spotify nenda sasa hivi. Diamond, Rayvanny.
Rekam na mando.
Katika project za Zuchu zilizowahi kufanikiwa, ukiondoa muziki wake, ni hii project ya Imbeju. Mafanikio namba 1 ni namna utakavyoteka jamii ikuzungumzie wewe na project yako. Kuna watu wanafanya project hakuna hata mitandao na posti, lakini Imbeju imetrend, sio imetrend kwa sababu ya kitu kibaya, imetrend kwa sababu ya mafunzo aliyoyatoa. Kwa sababu gani nasema hivi? Na sababu zangu. Moja, watu ambao kashirikiana nao, makampuni na nini, yamemwamini kwa sababu brand yake. Mbili, vijana waliojitokeza. Kwani mimi ni shahidi brother. Siku ya kwanza unaambiwa vijana walikaa mpaka chini. Walikaa mpaka chini. Vijana waliojitokeza walikuwa ni wengi, na ukiangalia kiingilio ni 500,000. 500,000. Ya tatu, serikali kuingia kati kumpa support mpaka mheshimiwa rais akalipie baadhi ya vijana. Not easy. Uandae project mpaka rais alipie watu. Sio kitu rahisi my brother. Mpaka mheshimiwa rais akaambia mimi nalipia vijana wangu waje wajifunze. Yaani sio kwamba kalipia kumsupport Zuchu, kalipia kusupport vijana. Baada ya kumuelezea project yao inahusu nini, akasema nataka vijana wafanye muziki. Nataka vijana hawa ni wasupport, niwalipie kiingilio na ada, then baadaye wakifanikiwa waseme mheshimiwa rais alitusupport. Akalipia vijana, sio ni vijana kama wangapi, wengi wakalipiwa, wakaenda kwenye project. Ni mafanikio yale. Ya mwisho, kundi kubwa la wasanii kujitokeza kwenda kumsupport, ambao waliwaita maprofesa. Wasanii walioenda pale sio mchezo my brother. Yaani sio wasanii ambao unaweza ukawapata kirahisi.
Na hujui wamelipwa kiasi gani, kwa sababu hakuna msanii anaweza kushowcase pale then asipate chochote. Maana yake wamelipwa, ni biashara. So Zuchu amefanya kazi na makampuni ambayo yale makampuni hayafanyi kazi na wale wasanii. Hakuna brand ambaye atataka kwenda kusimama pale kama haina maelewano wa kibiashara. Haipo hiyo. Maanake wale wasanii wamelipwa. Tafasiri yake nini? Kwa kundi kubwa la wasanii walioenda pale kutoa mafunzo kwenye hiyo mafunzo, kutoa elimu kwa gharama ambao wanafunzi wamelipa. Manake Zuchu hakuangalia hela, kaangalia kile ambacho watu wanaweza kujifunza. Kwa mfano, kaenda Master J. Niliona pia yuko P-Funk aliwekwa kwenye bango. Niliona yuko S2Kizzy Liza, au ni maproducer brother. Then wasanii yupo Rayvanny, yupo D-Voice, yupo Juma Jux, yupo Fid Q, yuko Diamond Platinumz. Kama kuna wengine nimewasahau mtanisaidia kuwataja. Wale wasanii 8 si 9 si 10 wale, na Zuchu mwenyewe wamehudhuria pale. Unataka kuniambia wewe utaandaa project gani uje usapotiwe na Rayvanny, Juma Jux, D-Voice, Zuchu, Diamond Platinumz? Hiyo Fid Q, hiyo project gani umeiandaa wewe? Kwa nini niseme Imbeju ni miongoni mwa project kubwa ambazo zimewahi kufanikiwa kwa Zuchu? Then narudi kwenye mafunzo yenyewe. Niliona watu wanatengeneza debate, Zuchu kakosea. Singekuwa wasanii. Watu wengi nimeona watu wamezungumza kwa sababu ya clip za mitandaoni. Na mafunzo yale yaliyotoka siku zote. Kwa mfano Diamond kaongea masaa 3 peke yake. Unataka kuniambia clip ambazo mmeziona nyie mitandaoni zina masaa 3 ukiziunganisha? No, si ndio? Zuchu walitengeneza vile kwa sababu gani? Hawataki kufanya tukio liwe live. Hawataki kulifanya lile tukio kila mtu aenjoy, na wakati kuna wenzenu wamelipa. Yaani leo mnaenda kufundishwa chuo, mwenzako alipe ada, then ile mwenzio alilipa ada, yale maudhui mnaofundishwa yapo live. Kila mtu anayaona. Kulikuwa na haja gani yao kulipia ada? Kwa nini waliolipa ada wasienjoy, wapate madini, then nyie mpewe vipande ili mtamanishwe? That's the mindset ya biashara. So tukio lote halijaenda live, na watu waliozungumza wote hawajapelekwa live, kwa sababu wengi wameongea madini makubwa sana ambayo yasingetakiwa mtu ambaye hajalipa ada ayasikie. Kwa mfano pale hujaona wanasheria wamepostiwa, wanaongelea mambo ya mikataba. Hujaona wamepostiwa. Hujaona watu kutoka BASATA wakapostiwa ovyo. Hujaona watu ambao wanahusiana na mambo ya market kutoka kwenye benki mbalimbali wamepostiwa ovyo. Hujaona walimu, maprofesa kutoka vyuo vingi vya muziki wamepostiwa, kwa sababu wale wanatoa pure elimu. Waliopostiwa ni wasanii na wanapostiwa picha na maklipu baadhi baadhi. So maana yake ni kwamba ni mafunzo yaliyojaa kila engo brother. Mimi nimehudhuria kila engo. Kulikuwa na watu kutoka vyuo vinavyofundisha muziki Bagamoyo wapi. Kulikuwa na watu kutoka BASATA, kulikuwa na watu kutoka COSOTA. Mnaelewa hayo mambo nayotaja, BASATA na wale wanafunzi wote waliohudhuria pale wote wamesajiliwa BASATA kama wasanii, then wakapewa vyeti. Ungeipata wapi hiyo bahati ya kwenda kusajiliwa bure tu pale kwa sababu umehudhuria ile mafunzo? Wametoa elimu yote, watu wanafundisha namna ya kuteka mitandao. Nimepata moja, walikuwa wanaambiwa vijana wa sasa wanaingia kwenye muziki, wewe unajua unafanya muziki, then ukiingia kwenye page yako unaposti raba au unamposti Ronaldo. Ronaldo unamposti wa nini? Wewe unafanya muziki, jaribu kudili na kile unachoposti. Watu wakiingia kwenye page wanajua huyu mtu ni msanii, hata kile anachoposti tu. Ukitaja watu ambao wanaishi maisha ya muziki utamtaja S2Kizzy, Rayvanny, Juma Jux, D-Voice, Diamond Platinumz, Juma na Fid Q na wengine, Zuchu. Ndio wanaishi maisha. Then wamekutana na changamoto za kimuziki wakati wanaanza muziki mpaka wanafanikiwa. Wewe kama kijana unaondoka na darasa la namna gani pale? Unafundishwa na mtu ambaye wakati anaanza muziki anapitia njia gani mpaka anafanikiwa kapitia njia gani? Unapata darasa lipi? Unataka darasa lipi hilo? Kwa ilikuwa ni bahati ya hali ya juu. Then wakafundishwa namna ya mikataba inavyofanya kazi, namna wanavyofanya kazi, wanavyotakiwa kufanya kazi na wanasheria. Mimi nikatolea mfano mmoja kitu nimejifunza, na nataka niwaambie watu namna mikataba ya Tanzania ilivyo favor na namna mikataba ya wakati wanaongea nikaona clip ya French Montana. French Montana anakuambia wakati yuko chini ya label, record label, amefanya muziki ambao hajawahi kutengeneza hela kupitia muziki zaidi ya madili na kufahamika.
Hajawahi lakini anatengeneza hela baada ya kutoka kwenye record label. Then hata ile mtu kama Drake katoa album tatu kwa sababu gani? Watu wengi watasema kwa sababu ya numbers na vitu nini. Lakini Drake katoa album tatu ili kufidia amalizane na mikataba ya record label. Kumalizana na mkataba wake kwamba nawapa album tatu, fanyeni biashara then mniache mimi nitoke. Wasanii wa nje wananyonywa sana kwenye mikataba. Kina Rema, na ndio maana Zuchu ametoa speech, anakuambia yeye hata afanye nini hawezi kutoka kwenye record label. Kama atatoka WCB atataka kusainiwa na record label nyingine, kwa sababu mziki ni gharama. Diamond juzi anakuambia kuachia msanii mmoja, msanii karibia milioni 200 mpaka 300. Yaani msanii mpya unamtoa, unamuintroduce kwenye jamii, milioni 200 mpaka 300. Wewe kama kijana unaingia kwenye muziki, hiyo milioni 200 mpaka 300 utaitoa wapi? Kwa nini usitafute mtu akawekeza kwenye muziki wako? Utampata wapi huyo mtu? Lazima utafute record label. So vijana wamefundishwa maisha halisi ya muziki. Diamond anakuambia yeye msanii anachukua asilimia 40, Diamond anachukua 60. Lakini ile 60 yake yule msanii asilimia yake 40 anaiweka mfukoni njui, anaenda kufanya mambo yake. Hapo amepewa gari, amepangiwa nyumba na record label. Yeye asilimia 40 katia mfukoni. Then mimi hiyo asilimia 60 natakiwa niigawanye, record label ifanye kazi, halafu nyingine niwekeze kwenye muziki wake afanye ngoma zingine. Hiyo hiyo 60 natakiwa niwalipe watu ambao wanafanya naye kazi. Nalipa bodyguard, nalipa cameraman, nalipa mwanasheria wake, nalipa manager wake. Kupitia hiyo asilimia 60, yeye msanii anaondoka na 40 katia mfukoni. Nani ambaye ananyanyaswa hapo kati ya msanii na record label? Halafu msanii akitaka kutoka anakuambia niachie vitu vyangu, niachie ngoma yangu na akaunti zangu. Kwa nini usiseme unapata hasara? Niliona mtu mmoja anasema kweli Diamond WCB anapata hasara kwa msanii. Mimi baada ya kusoma yale mikataba na kusikiliza nimegundua hasa Diamond anapata hasara kwenye lebo yake. Lebo inachukua 60, msanii anachukua 40. Ile 40 ya msanii, msanii anaweka mfukoni. Then huyo msanii amepangiwa nyumba, amepewa gari. Lakini kwenye ile 60 ya manager ya lebo anatakiwa kulipa watu wa digital wa msanii, anatakiwa kulipa cameraman wa msanii, anatakiwa kulipa manager wa msanii, anatakiwa kumlipa bodyguard wa msanii, anatakiwa kulipa watu si wa kufanya promotion. Kwenye ile asilimia 60 unabakiwa na nini? Record label haipati hasara hapo. Then hiyo asilimia 60 unatakiwa urudishe tena, uje umwambie msanii natakiwa nikakurekodie ngoma ya milioni 30. Then huyo msanii asilimia yake 40 kaitia mfukoni. Anatamba tu. Anayepata hasara ni nani? Then njoo sikiliza interview ya French Montana. Nje, soma mkataba mmoja wa nje. Nje record label inachukua asilimia 70 mpaka 80. Yaani hiyo record label hiyo asilimia 70 inachukuliwa ni ile ya kwao kwa sababu wameinvest kwake. Then asilimia 30 itakayobaki mnaifanyia kazi kwenye muziki wako. Ile asilimia 30 watalipwa cameraman, watalipwa bodyguard, watalipa sui mambo ya watu wa digital, watalipa promotion. Then asilimia 70 wao wametia mfukoni nchui. Taki masiara brother. Then ukitaka kuondoka, nyimbo zote sio za kwako. Kama vipi wanachukua na jina. Kama walikusaidia mpaka jina, wanachukua na jina. Ndio maana Diamond akasema mimi mikataba yangu, akaeleza pale. Sasa hivi ni migumu, ndio maana sasa ni wasanii ovyo. Sasa mikataba ni migumu. Msanii kwanza usanii, nataka unipe album ambayo mimi kama Diamond nataka kuisikiliza nikaridhika. Ona hizi mtu kama Diamond ambaye anajua muziki mpaka arizike na hiyo albamu yako, utatoka leo brother? Hehe, utatoka. Then mkataba ni asilimia nyingi anakata. Kingine ukiondoka tu jina unaacha na nyimbo zote unaziacha. Unaacha jina mpaka nyimbo. Sasa ukiangalia yale mazingira unapata picha kweli hawapati faida. Niamini mimi brother. Anakwambia msanii unawekeza. Ndio maana mikataba ni miaka 10. Unawekeza kwa msanii. Msanii ukiwekeza baada ya miaka 5 unaanza kuona hela yake. Miaka 6 7 ndio unaanza kunufaika. Sasa wewe unataka uanze kunufaika kwa kile ulichowekeza kwake milioni 500. Yaani msanii yeye anawaza aondoke. Mimi ndio nataka nirudishe hela yangu, yeye anawaza kuondoka. Yaani unakuta katika hiyo miaka 5 6 7, katika milioni 500 nimepata milioni 100 tu, bado namdai milioni 400 ambao sijanufaika na uwekezaji wangu. Then huyo msanii anataka kuondoka. Unafaidika lini? Utapata hela wapi? Ukienda kumweleza mwekezaji nje hawezi kukuelewa, na ndio maana nchi yetu hakuna wawekezaji.
Sio kwamba hawapo, hawapati faida, then vijana wanawageuka. Kwa kiukweli katika elimu ambayo imetolewa pale ni elimu kubwa sana. Mimi washikaji zangu wengi wasanii na wajua, mimi huwa naulizaga maswali hivi, mwanangu, kwa mfano hapa Spotify umepata views milioni 1, unaingiza shilingi ngapi? Msanii ananiambia hiyo kazi ya manager na distributor mwanangu, mimi naelewana nao tu, wao wananipa hela kwa wiki au kwa mwezi. Nikajiuliza, yani msanii hajui kwamba, kwa mfano muulize msanii yote atakwambia YouTube ukifikisha views milioni 100 wanakupa kama 400,000 500,000. Yeye anakwambia, kama muuliza kwani view moja inalipwaje YouTube mwanangu? Wewe ndo ngoma yako yani per view unalipwa shilingi ngapi? Mimi ninachoangalia mwanangu, ikifika milioni 1 nadai 500,000 yangu. He, jamani. Huyo ni msanii na yeye ndio biashara yake. Huyo ni manager na yeye ndio biashara yake. Yeye msanii anakwambia muulize manager, muulize distributor mwanangu. Mimi sitaki kujua haya mambo. Mimi nafanya zangu muziki tu, brother. Utaendelea kupigwa. Na ndio maana wasanii wengi juzi umeona wasanii wakongwe wanalia, sijui nani kapandisha ngoma yangu, ngoma yangu iko si Boomplay, sijalipwa, iko Spotify, kwa sababu hawataki kufuatilia na hawataki kuhudhuria kwenye mafunzo na semina. Msanii, muulize msanii yoyote, ukienda Spotify Blaza unalipwa shilingi ngapi? Hajui. Na ndio maana mimi nimesikitika yale mafunzo ya masterclass, wapo vijana wadogo ambao baada ya miaka 5 inawezekana wengine wasiwe wasanii, lakini wasanii ambao ndio maisha yao hawataki kuhudhuria, wanaamini hiyo biashara ya mtu, mtu kapiga hela mimi niende pale. Brother, unajua unaenda kujifunza nini wewe? Na nimejaribu kujifunza kwa nini wasanii wetu pia wengi huwa nyimbo haziendi sport, haziendi Boomplay, I mean haziendi Grammy, haziendi kwenye Afrima, haziendi MTV EMA, haziendi BET na zina standard. Wanafanya kazi na washikaji zao. Kwa mfano Diamond anakuambia yeye sababu ya kusaini manager watatu hakutaka kumisi chochote. Akitaka je, Grammy tunaendaje? Kuna mtu ambaye anajua mambo ya Grammy. Salamu huyu hapo, mfuatilie Grammy tunaendaje baba. He, kuna show zinatakiwa zikafanywe kwa tour ya mikoani. Babu Tale tunafanyaje? Mkubwa Fella tunafanyaje? Mfuatilieni tunaendaje, tutapataje hoteli mikoani na nini na nini? Yes, kila anasema yeye alikuwa hataki kumisi chochote. Ukitaka kwenda kwenye digital, tunafanyaje tuweze kupata numbers digital? Tunafanyaje tuweze kupata hela digital? Kim huyu hapa mtu wa digital manager. Naomba Kim tuelezee tunapata hela digital. Then tunataka tupate matangazo makampuni 1 2 3 4 watupe ubalozi kama endorsement. Nani yupo? Beka Mipango. Hebu fuatilia tupataje matangazo mwanangu. He, tunataka si mambo si kitu gani hii hela tuna iconvert, tukilipwa kwa dola tunafanyaje? Tunalipaje wafanyakazi? Wewe Fumbwe, hebu fuatilia hii jumba. Anakuambia hivi, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha usile peke yako. Tafuta watu. Yeye anakuambia hivi, wale watu wake wanaomzunguka tu. Ukija kupiga mahesabu wanachukua shingapi? Unaweza ukalia. Anakuambia anaweza kaenda kwenye show kalipwa milioni 200, lakini yeye mfukoni anaweka milioni 10 tu. Milioni 10 ndo kaweka mfukoni. Kalipwa milioni 200, mfukoni kaweka milioni 10. Kwa sababu watu walioko pembeni yake wanakula na wao. Kwa sababu ili atengeneze hela, anataka kuwa na timu kubwa. Msanii hajui ili uweze kuwin market ya digital, unataka kutengeneza nini? Msanii hajui hata namna ya kutengeneza content, kuwa content. Kila kona akifika anataka kuongea tu. Kila kona yeye ni mic. Brother, kila kona ni kutoa matamko Instagram. Utakosa mvuto hata kwenye media. Kesho tamko hili, kesho tamko hili. Sasa kama unatoa matamko Instagram, media gani itakupigia kuombe interview? Kwa sababu wewe kila kitu tunakuweka mtandaoni. Content zako zote tunazipata mtandaoni. Kuwa content, tengeneza exclusivity yako, huongei. Miaka 3 huongei. Kila media inataka kusikia kauli yako. Sasa huwezi kupata hilo darasa kama hudhurii mafunzo. Nimeona watu wengi baada ya mimi kumcheki Zuchu ili kwenda kuhudhuria mafunzo, watu wakalalamika sana. Kwa nini Elimando umpigie Zuchu uende kwenye mafunzo? Brother, mimi ni mtu wa digital. Natakiwa kuhudhuria sehemu ambazo nina uwezo wa kwenda kujifunza, nikikaa hapa nazungumza kitu ambacho kina uhalisia. Yaani leo mimi nisubiri Diamond anipigie simu. Bwana njoo bwana. Mafunzo kama yale ambayo mnaona kwangu yana faida. Kuna sehemu Diamond ananipigia simu. Kwa mfano ile tulienda miaka 10 sijui 10 for life. Mimi wao walinicheki. Wala sikuwacheki mimi. Lakini kuna issue kama hii Mbeju ambayo ina faida kwa mtu wa media. Mimi ukoondoa mambo si uchambuzi si mimi ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari by professional, natakiwa kuwa na detail, kuwa na taarifa nyingi, unatakiwa unajua kukimbilia fursa, sio watu wakufuate. Mimi sijafanikiwa kwenye hii kazi. Tunajitafuta bado, tunaendelea kupata detail. Tujifunze. Huwezi kujifunza kama umejifungia ndani. Yaani wewe umekaa tu ndani unataka utafutwe. Wewe una brand gani? Yaani una brand gani ya kumshinda Diamond ya kutafuta wewe?
Wewe una brand gani ya kumshinda Zuchu wa kutafuta wewe? Kwa kuna vitu vingine vya kujiongeza kwenda kuchukua elimu. Hao wasanii wanataka mpaka wapigiwe simu waombwe. Kuna sehemu zingine hudhuria semina kujifunza kwa ajili ya muziki wako. Pale kulikuwa na faida kubwa kwa msanii. Yeye Zuchu ameshafanikiwa, yuko WCB. Vitu vingi yeye hata hangaiki nayo mambo. Tena manager wake ni Kim ambao ni digital manager wa Diamond. Sasa brother, wewe yule Zuchu ana haja gani ya kujifunza? Lakini wewe huna hata mtu wa digital, wewe ni msanii. Huna mtu wa digital. Kwa nini usihudhurie mafunzo ujifunze uwe na elimu? Mimi nikwambie kitu moja, mimi nimejaribu kumsikiza Diamond juzi. Anajua mambo ya digital. Anajua sio pitiza kulipa. Anajua sio kitu gani. Brother, unajua huyu jamaa mbona na watu wengi, mbona anajua vitu vingi hivi kuliko hata watu wake? Kwa sababu yeye ni msanii, anataka mabadiliko yanayokuja kwenye biashara yake awe anayafahamu. Na anakuambia manager wa kwanza ni yeye. Digital manager wa kwanza ni yeye. Alishawahi kusema hata kwenye media yake kuna muda yeye anaandika caption, anasaidia. Bana, hii caption isikae hivi. Weka hivi. Kwa sababu anataka mabadiliko kwenye muziki wake. Hataki kupitwa na kitu. Kwa kiukweli mimi nimehudhuria kitu cha msingi sana, na nashauri kama zitakuwepo semina kama hizi ni vizuri sana wasanii kuhudhuria na watu ambao wanahusika na mambo ya muziki, ma managers, ma DJs, umeelewa? Sio tu wasanii, wahudhurie. Haiwezekani inatokea makongamano ya biashara alafu wewe kama mfanyabiashara usihudhurie. Utakuwa mtu wa ajabu sana. So kiukweli nimejifunza vitu vingi na nashauri yakitokea makongamano kama haya kuna haja kubwa sana wasanii kuwa kipaumbele zaidi kwa ajili ya kwenda kujifunza. Leo ni siku ya Ijumaa, nimejaribu kuzungumza mambo mengi kwa sababu ni overall tunafanya review ya matukio yote yaliyoanza Jumatatu mpaka leo. Najua recap zingine unakuta tunazungumza kidogo kwa sababu tunaandaa topic mbili au kadhaa, lakini hii ni overall, tunaongelea wiki nzima vitu ambavyo vimetokea. Ndio maana leo imejaribu kuwa ndefu kidogo, tuzungumze vitu vingi sana vya kimuziki, na nafikiri Jumatatu tutapata vitu vingi sana vya kuzungumza vingine. Kwa leo tuishie hapa, nafikiri tumejifunza vitu vingi. Tunajaribu kupeana elimu vile ambavyo mimi nimeviona wewe hujaviona, najaribu kukuletea ili na wewe uvipate, au sio? Mimi naitwa Elmando na nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Nafikiri tukutane Jumatatu kwa ajili ya recap na mando nyingine. Ciao.
Recap na Mando, jiji linawaka. Bongo5, Bongo5 tunaongeza.